Klabu ya Crystal Palace inaenda kututhibitishia kwamba ina uwezo wa kubattle na hizi timu kubwa. Ilianza dhidi ya Manchester City kwenye fainali ya FA wakashinda chuma 1-0 kwenye Community Shield dhidi ya Majogoo wa Jiji, mabingwa hao, na wenyewe mambo yalikuwa magumu kwa mikwaju ya penati, lakini leo vijana wa Chelsea wakiwa pale pale nyumbani kwao Darajani, basi game imeisha nunge nunge 0-0. Kampeni kwa vijana wa Chelsea ni kama haijaanza vizuri, kwa sababu pengine walitegemea labda waweze kupata ushindi. Akina Joao Pedro ambao wameonekana kwa moto moto sana, leo mambo yamekuwa magumu, bila kusahau kwamba hata Delap pia aliingia dakika 74 naye kwake bado mambo yamekuwa magumu, akina Estevao wakiwa ndani, lakini vitu havijawa kama ambavyo Chelsea walikuwa wamepanga, na moja kwa moja game imeisha 0-0. Lakini nikumbushe kwamba Eberechi Eze kipindi cha kwanza alifunga bonge moja ya bao free kick spot, lakini iliweza kukataliwa kwa sababu ligi pia pale nchini Uingereza, kama nilivyoambia juzi hapo kwamba haitaki masuala ya migongano, basi kwenye mipira ya set pieces. Kijana huyu Marc Guehi alikuwa amemchezea mieleka Moises Caicedo na moja kwa moja goli ikaweza kukataliwa licha ya bao kuwa bonge moja ya bao. Kwa hiyo mambo yamekwenda hivyo, na vijana wa Chelsea kampeni yao basi ni 0-0 game ya kwanza kabisa. E bana, game inayofuata ni United dhidi ya Arsenal. Usikose hii game kupitia simu yako, unaweza ukaitazama. Unaingia pale Google Chrome, unaandika minisim.app na kuja application ya Swahili Play, una check game live kabisa. Lakini pia nikukumbushe kwamba wewe ndugu mwekezaji, basi namba ya WhatsApp ipo pale kwenye profile yangu, tuma neno niunge, tuna usiwe na maneno mengi.